Bara la Afrika lilipata jina lake kutoka wapi? Afrika ni bara la pili kwa ukubwa duniani baada ya Asia. Pia ni bara la pili kwa idadi kubwa ya watu duniani, likiwa na historia ndefu tangu zama za Biblia hadi leo, huku likiwa limepitia historia nyingi nzuri na zenye changamoto nyingi. Bara la Afrika lina mataifa 54 hadi sasa yanayotambulika na kukubalika na Umoja wa Mataifa. Kiukweli ni jambo la kusisimua kutamani kujua jina hili la Afrika limetoka wapi hasa. Imekuwaje hadi leo bara tunaloishi na bara asilia kwa watu wengi weusi na wengineo linafahamika kama Afrika? Ukitamka neno Afrika, taswira nyingi mbalimbali huja. Mtu anaweza kufikiria utajiri mwingi wa mali asili na malighafi. Mwingine anaweza kufikiria hali ya hewa ya kipupwe, msimu mzima wa jua kwa mwaka mzima, au eneo lenye misitu mikubwa ya asili, watu wenye nguvu na wanyama wengi wa kitropiki. Wengine ukitamka jina Afrika hufikiria dunia ya tatu, sehemu yenye wingi wa wananchi maskini, sehemu yenye mirindimo ya vita vya wenyewe kwa wenyewe, waasi, wanasiasa wasiofaa na taarifa nyingi za rushwa kubwa kubwa. Wengine huwaza ukoloni mambo leo, historia za utumwa, viongozi madikteta, ushirikina na dini za Kikristo na Uislamu. Lakini kwa sasa Afrika ina taswira mpya ya matumaini za vijana wanaopambana kutengeneza kesho yao, watu wanaopambana kunyanyuka juu ya changamoto zao na kuandika simulizi mpya juu ya bara lao pendwa. Kwa sasa Afrika ni sehemu ambapo uchumi unakuwa kwa kasi, maendeleo yanastawi kwa haraka, huku maskini ukipungua, watu wa kipato cha kati wakiongezeka, ubunifu ukikua na kazi zake za sanaa zikipenya maeneo mbalimbali duniani. Afrika ya sasa haina ile taswira yake ya awali. Kwa wenye ufahamu, Afrika inarejelea taratibu mng'ao wake wa zamani. Tukirudi sasa kwenye asili ya jina la Afrika na namna ambavyo bara hili lilikuja kufahamika kwa jina hilo, unaweza kudhania kuwa jina hilo lilitokana na Waafrika wenyewe, lakini majibu ni tofauti na unavyofikiri. Leo tunaenda kupata majibu ya kitendawili hichi. Leo tunajaribu kukitatua kwa kutumia nadharia kadhaa zinazojaribu kutoa majibu juu ya swali hili. Kwa hiyo tutapitia nadharia moja baada ya nyingine na mwisho kukazia ile ambayo inaleta mashiko zaidi. Nadharia ya kwanza inayotumika kujaribu kuelezea asili ya bara letu hili kuita Afrika ni nadharia ya Rumi. Katika nadharia hii, baadhi ya watu wanaamini jina la Afrika limetokana na watu wa Rumi, ambao wao waliamua katika zama zao kuita eneo lote la ukingoni mwa bahari ya Mediterania Afrika, huku wakiwatambua watu wa Berber waliokuwa wanaishi Karthago, ambao ilikuwa ni maeneo ya Tunisia ya leo. Inasemekana Warumi waliotambua watu hawa kama Waafri na kuliita eneo Afritera, wakimaanisha nchi ya Waafri. Baadaye huenda neno hili ndo lilikuja kuunganishwa na kutamka kama Afrika. Kuna wengine hudhania kiunganishi ika kilitumika pia kumaanisha eneo la Waafri, ambapo inawezekana pia ni kukosea kwa Warumi kutamka neno la Waberber lifahamikalo kama Ifri, likiwa na maana ya pango, ambapo huenda walijaribu kumaanisha Afrika ina maana ya eneo la watu wanaoishi katika mapango. Nadharia hii inapata nguvu sana kwa kuwa jina Afrika lilitumika tangu zama za Rumi ya kale na wala halijaanza kutumika hivi karibuni. Nadharia ya pili inayojaribu kuelezea jina Afrika limetoka wapi ni nadharia ya Wafoinike, ambao kwa Kiingereza hutambulika kama Phoenicians. Wafoinike walikuwa ni wakazi wa Finisia ambao zamani za kale waliishi kwenye mwambao wa mashariki wa bahari ya Mediterania. Miji dola yao ilikaa katika eneo la nchi za kisasa za Lebanoni na Syria. Katika nadharia hii, baadhi ya watu wanaamini neno Afrika huenda limetokana na maneno mawili ya Kifoinike, neno friki na farika. Maana haya yanafikirika kuwa na maana ya mahindi na matunda. Waamini wa nadharia hii wanajaribu kushawishi kuwa kwa kuwa bonde la mto Nile lenye rutuba lilifahamika kama kikapu cha mkate wa Afrika, likizalisha mahindi na matunda, basi jina Afrika ni limetokana na maneno ya Kifoinike yanayojaribu kusema Afrika ni eneo lenye mahindi na matunda. Wafoinike walikuwa ni watu mashuhuri na hodari, wenye utaalamu wa majini na wafanyabiashara wazuri sana. Inaaminika walisafiri na kufanya biashara na wenyeji wa ng'ambo ya pili, hivyo kuliita eneo hili Afrika eneo la mahindi na matunda. Nadharia ya tatu inayojaribu kuelezea chanzo cha bara letu kuitwa Afrika ni nadharia ya kimazingira ya hali ya hewa. Watu wengine wanaamini hali ya hewa ya Afrika ndiyo chanzo cha jina lake hilo. Kuna wanaoamini jina Afrika limetokana na neno la Kigiriki Afrike, lenye tafsiri ya eneo lisilo na baridi na eneo lenye hali ya hewa isiyotisha. Pia inawezekana ikawa pia imetokana na neno la Kirumi Aprika likimaanisha hali ya jua, au neno la Kifoinike Afaro likimaanisha vumbi. Ingawa hali ya hewa ya Afrika inatofautiana kati ya eneo na eneo, lakini tunapozungumzia Afrika kwa nyakati hizi za kale, wageni wengi hawa waliishia kuifahamu Afrika ya Kaskazini na kuishia hapa, mahali ambapo muda wote palikuwa ni vumbi, penye jua kali na hali ya hewa ya joto.
Kwao hii ndio ilikuwa Afrika. Nadharia ya nne ni nadharia ya Africus inayosema bara la Afrika liliitwa baada ya chifu wa Kiyemen ambaye alivamia Afrika ya Kaskazini muda ukadiriwao milenia ya pili kabla ya Kristo. Inasemekana Africus alijenga makazi katika eneo hili jipya ambalo aliliita Afrikia, pengine akiwa na hamu ya jina lake kutopotea katika vitabu vya historia. Changamoto ya nadharia hii ni kuwa mambo haya yalitokea zamani sana kiasi kwamba hamna njia yoyote ya kuthibitisha nadharia hii, kwani hamna maandiko yanayoweza kuthibitisha ubashiri huu. Nadharia ya mwisho kuhusu asili ya jina la Afrika ni nadharia ya kijiografia. Nadharia hii inajaribu kushawishi kuwa asili hii inawezekano imetoka mbali zaidi, hasa ukisafiri hadi India. Katika lugha ya Kisanskrit, mzizi wa neno apara au Afrika una maana ya sehemu inayokuja baada. Kijiografia, ukitokea India, hii inaweza ikawa na maana ya eneo lililopo magharibi. Pembe ya Afrika ni eneo lililokutana mapema na wageni waliovuka bahari ya Hindi kwenda magharibi hadi kufika Afrika. Hapa ndio wengine husema pengine Afrika kwa Kisanskrit ilimaanisha eneo lililopo magharibi. Na huenda asili ya neno la Afrika lilitokana na wenyeji wa India waliojaribu kumaanisha eneo la magharibi kutokea kwao. Pamoja na kuwa kwa wakufunzi hili ni eneo ambalo bado lina mjadala mkubwa, nadharia ya kwanza ina mashiko zaidi kuliko zingine zote. Kwa kiwango kikubwa mazingira yanaelekea kuonyesha asili ya neno Afrika lilitokana na Warumi kuita Afrika ya Kaskazini Afrika, na hivyo baadaye kuja kuwa jina la bara zima la Afrika. Jina Afrika imekuja kuwa neno linalowakilisha nchi zote na wakazi wote wanaoishi katika mipaka ya bara la Afrika, likiwa na wenyeji wenye mila, desturi na historia mbalimbali. Basi kama ulikuwa hujui asili ya neno Afrika na bara letu hili kuitwa Afrika, leo nimekuhabarisha sababu.